Leo siku ya tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2020, Tanzania kwa ujumla imeweza kumpoteza mtu muhimu sana. Ikumbukwe Bi Getrude Pangalile Rwakatare alizaliwa tarehe 31 Disemba mwaka 1950, lakini umauti umeweza kumkuta siku ya leo ambayo ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2020. Kwa hiyo amekufa akiwa na umri wa miaka 70. Lakini kwa upande wa siasa na upande wa serikali kabisa imeweza kumpoteza mtu muhimu kabisa. Ikumbukwe kwamba Getrude Rwakatare ilivyokuwa mwaka 2007 aliweza kuteuliwa na Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kuwa mbunge wa viti maalum. Baada ya kuwa amemteua, amekuwa akifanya kazi zake vizuri ndani ya bunge mpaka 2015. Lakini vivyo hivyo Getrude Rwakatare katika upande wa elimu alikuwa ni mtu ambaye ameweza kujizatiti vizuri. Tukikumbuka vizuri, historia inaonyesha mwaka 1987, kipindi ambacho Tanzania ikiwa katika kipindi cha ujamaa, Getrude Rwakatare aliweza kujipanga na kuweza kuanzisha kampuni ambayo inafahamika kama St Mary's School Group, ambapo ilianzisha shule tofauti tofauti ikianzia nasari, shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vya ualimu vikiwa vinajulikana kama St Mary's, ambazo mpaka sasa hivi ni kati ya shule ambazo zinafanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini licha ya kwamba Getrude Rwakatare amekuwa ni mtu muhimu sana, hivyo hivyo mwaka 1995 nakumbukwa pale ambapo aliamua kuanzisha Mikocheni B Assemblies of God ambayo this time around inafahamika kama Kanisa la Mlima wa Moto, ambao amekuwa akitoa huduma ya upako kwa waumini wake kila siku za Jumapili. Lakini amekuwa ni mtu wa muhimu kabisa kwa kukumbukwa kama mshauri wa vitu tofauti tofauti hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bi Getrude Rwakatare anakumbukwa pia ambapo alianzisha kituo ambacho kinafahamika kama Bright Future Orphanage Center ambacho alikifungua mwaka 2006 kikiwa kinahudumia takribani watoto yatima wapatao 700, huku akiwa anapata misaada kutoka katika mashirika waumini wake wa Kanisa la Mlima wa Moto wakiwa wanachangia kituo hicho ambacho kinafahamika kama Bright Future Orphanage Center ambacho alikifungua mwaka 2006. Lakini mchango wa Bi Getrude Rwakatare umekuwa ni mkubwa kabisa kwa serikali kutokana kwamba amewahi kuitumikia bandari ya Dar es Salaam kuanzia mwaka 1987. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa umetusaidia kinoma.